Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wanasayansi nchini Marekani wahangaika kutengeneza chanjo kwa ajili ya kirusi kipya cha korona haraka iwezekanavyo. Huku hapo Uingereza ikiwa katika dakika za lala salama za kujitoa EU, washauri wa serikali wapendekeza masharti mapya kwa wahamiaji hususan mishahara. Tiba yazidi kutolewa kwa wagonjwa wa trakoma unaosababishwa na bakteria na ambapo huleta upofu usipotibiwa haraka.
Upofu ambao unaletwa na hii ugonjwa haiwezi kutibika. So ni mzuri tuanze kukinga mapema ama kutibu ama kuweza kuepukana nayo.
Na michezoni leo hii si Cristiano Ronaldo wala Lionel Messi. Je, unamjua mchezaji mwenye magoli mengi zaidi katika mechi za kimataifa duniani? Ni nahodha huyu wa timu ya wanawake ya Canada, Christine Sinclair, na ana jumla ya magoli 185 kufikia sasa.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. BBC imepata fursa ya kipekee kuzungumza na wanasayansi Marekani wanaofanya juu chini kutengeneza chanjo ya virusi vipya vya korona. Kampuni ya dawa ya Inovio inasema inapanga kuanza majaribio ya binadamu mwanzoni mwa msimu majira ya joto, kasi ambayo haijashuhudiwa tena. BBC ilienda katika maabara yao mjini San Diego kama anavyosimulia Esther Kahumbi.
We are on day 21.
Hii ni siku ya 21. La kusikitisha ni kuwa tulipoamka leo asubuhi kulikuwa na maambukizi zaidi ya 6,000.
Unfortunately, we wake up this morning, we're at over 6,000 confirmed cases. I don't think I need to tell
Huenda wakawa maelfu ya kilomita kutoka kitovu cha mlipuko, lakini wanasayansi hawa wako katika hali ya dharura.
Do we know what the mortality rate is?
Wanafanya kazi usiku na mchana kuvumbua chanjo itakayookoa maisha China na kwingine. Wanasayansi wanaweza kuanza kazi katika muda wa siku chache tu baada ya virusi vipya kutambuliwa, baada ya China kuweka wazi maelezo kuhusu virusi hivi.
Tulifanya kazi usiku kucha na siku iliyofuata tulikuwa na chanjo.
We received the sequence from the Chinese government. We worked overnight, and the next day we had designed a vaccine.
Mara moja tukaanza kuzalisha chanjo hiyo na hapo ndipo tumefikia.
We immediately put that vaccine into manufacture, which is the stage that it's currently in, and we hope that that will be entering into human clinical trials by early summer.
Tunatumai kuanza kufanya majaribio kwa binadamu mwanzoni mwa msimu wa majira ya joto, na hatujashuhudia kasi ya aina hii katika uvumbuzi wa chanjo mpya.
That timeline is absolutely unprecedented in vaccine development.
Wanasayansi hapa tayari wameanza kutengeneza chanjo ya aina nyingine ya virusi vya korona vinavyosababisha homa ya mapafu ya Mashariki ya Kati. Wanatumia chembechembe za vinasaba sawa na virusi hivi kutoka China. Kazi hapa na katika vituo vingine vya utafiti Marekani na Australia inafadhiliwa na shirika kwa jina SAPI. Ni muungano wa serikali na mashirika ya kutoa misaada ambayo yanawekeza katika utengenezaji wa chanjo kwa maradhi yanayoibuka haraka iwezekanavyo.
Doing this is exciting work, but this is a very dangerous time.
Hii kazi ina raha, lakini huu ni wakati hatari.
This is a real viral threat. And we know these viruses, they do not respect borders.
Tunajua virusi hivi haviheshimu mipaka, kwa hivyo vinaweza kutufikia haraka sana.
So this virus can be on our doorstep very quickly.
Hakuna anayejua mwelekeo ambao mlipuko wa China utachukua na iwapo chanjo itakuwepo tayari. Bado ni siku za mwanzo kwa chanjo inayotengenezwa hapa, lakini angalau kazi hii muhimu ya kusaidia kuokoa maisha imeanza. Esther Kahumbi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Watu wanaoshukiwa kuwa wapiganaji wa Kiislamu wametekeleza shambulio katika chuo cha ukulima eneo la kaskazini mwa Msumbiji. Ripoti kutoka mkoa wa Cabo Delgado zinasema wapiganaji hao wameteketeza nyumba na kupora maduka katika mji wa Bilibiza ambapo chuo hicho kipo. Hakuna mtu ameripotiwa kujeruhiwa kwani wanafunzi hawakuwepo chuoni wakati wa shambulio hilo. Hii ni mara ya kwanza kwa wapiganaji hawa ambao wanaitwa Al-Shabaab kulenga shule. Kundi hilo limewaua watu 300 tangu mwaka 2017.
Shirika la kitaifa la ndege la Afrika Kusini limetangaza kuwa litapunguza safari zake za ndani ya nchi na hata za kimataifa kuanzia mwezi Februari ili kuhakikisha kuwa na matumizi mazuri ya fedha. Shirika hilo limesema hii ni kutokana na kupungua kwa idadi ya wasafiri. Mapema wiki hii, Benki ya Maendeleo ya Afrika iliipa shirika hili la Afrika Kusini mkopo wa dharura wa dola milioni 235 za Kimarekani ili kuisaidia kuendeleza shughuli zake baada ya shirika hilo kusemekana limefilisika mwezi Desemba. Utafiti mpya umebaini kuwa mapafu yanaweza kujitibu yenyewe baada ya kuathirika kutokana na uvutaji wa sigara, lakini hii ni ikiwa tu utawacha kuvuta sigara. Hii ilidhihirika kwa sampuli ya wagonjwa waliokuwa wakivuta sigara 20 kwa siku kwa miaka 40 kabla ya kuacha uraibu huu. Lakini wanasayansi wameonya, licha ya hayo, kuacha kuvuta sigara hakumaanishi kuwa hatari ya kupata saratani ya mapafu haipo. Uingereza inajitoa rasmi katika muungano wa Ulaya kesho saa 5 kamili kwa saa za hapa Uingereza. Uidhinishaji wa mkataba wa kujitoa katika muungano huo unaambatana na masharti ya Brexit. Aidha, washauri wa serikali wa masuala ya uhamiaji nchini hapa wamependekeza kupunguza mshahara wa mwanzo unaotakiwa kwa wafanyakazi wenye ujuzi wanaokuja kufanya kazi nchini humo. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Jana ilikuwa ni siku ya hisia kubwa mjini Brussels. Wengi wa wabunge hawa wa bunge la Ulaya wanasikitishwa sana na Brexit. Walihisi wanawajibika kwa heshima kuyakubali mapatano ya Brexit, lakini walikusudia kile walichokimba katika wimbo huu wa mafundisho yaliyotokea zamani. Baada ya zaidi ya miaka 40 ya wanachama wa muungano wa Ulaya, kama wimbo huu unavyosema, marafiki wa zamani kama Uingereza hapa hawatasahaulika. Rais mpya wa Tume ya Ulaya alitangaza upendo wa milele kwa Uingereza, akitumia maneno ya Mwingereza mmoja, mwandishi wa riwaya na mshairi George Eliot.
Europe is not going to go away.
Ni katika huzuni tu ya kuachana ndipo tunapochunguza kina cha upendo. Tutawapenda siku zote na kamwe hatutokuwa mbali. Idumu Ulaya.
Pamoja na hayo, washauri wa serikali wa masuala ya uhamiaji nchini Uingereza wamependekeza kupunguza mshahara wa mwanzo unaotakiwa kwa wafanyakazi wenye ujuzi wanaokuja kufanya kazi nchini Uingereza. Matumaini ni kuwa baada ya Uingereza kujitoa katika muungano wa Ulaya, waalimu zaidi na wafanyakazi katika shirika la afya la Uingereza wangeweza kuajiriwa kutoka mahala popote pale, ikiwa ni pamoja na muungano wa Ulaya. Kamati ya ushauri ya uhamiaji inaelezea mipango ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya kutumia mfumo wa kugawa points kama ule wa Australia kuwa ni kauli mbiu tu badala ya sera, na inaonya kuhusu hasara zitakazotokea zisizoepukika siku zijazo.
Who's allowed and not allowed to come to the UK, isn't it inevitably going to be to the advantage of some sectors in some areas, to the disadvantage of others?
Badiliko lolote lile la nani ataruhusiwa au haruhusiwi kuja Uingereza litakuwa la faida kwa baadhi ya sekta katika maeneo fulani, lakini sekta nyingine hazitafaidika, na hakuna namna ya kuleta mfumo utakaomfurahisha kila mtu.
And there's no way to come up with a system that pleases absolutely everybody. Well, I think
Sekta moja ambayo haitafurahi ni ya ustawi wa jamii. Kamati inaonya katika ripoti yake kwamba bila wahamiaji, shinikizo zitatokea za upungufu wa wafanyakazi. Kamati ya ushauri ya uhamiaji inapendekeza kupunguza kiwango cha mshahara cha wafanyakazi wengi wahamiaji kuanzia dola 39,000 sasa hadi dola karibu 33,300. Hii itasaidia kuajiri waalimu ambao wanahitajiwa sana na wafanyakazi wa afya.
MAC is advisory, so.
Kamati ya ushauri ya uhamiaji inashauri tu, kwa hiyo tutaipa majibu yetu wakati mwafaka.
Mawaziri wanaelezwa wanahitaji kuchukua hatua haraka ili makampuni ya biashara yaweze kufanya mabadiliko. Jamomari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu.
Watu 170 hadi sasa wamekufa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, huku zaidi ya watu 7,000 nchini Uchina wakiugua hadi sasa. Virusi hivyo vimesambaa hadi nchi 15. Wanasayansi kutoka Marekani wameanza jitihada za kutengeneza chanjo ya virusi hivyo vya korona. Suala la sheria na kanuni zitakazodhibiti uhamiaji ndilo limejitokeza kuwa muhimu mno, huku mchakato wa Uingereza kujiondoa rasmi kutoka Muungano wa Ulaya ikiwa karibu kufikia tamati hapo kesho. Tayari wawakilishi kutoka Uingereza wamejiondoa kutoka bunge la Ulaya jijini Brussels. Ni miaka 8 tangu kutolewa kwa tamko la London kuhusu kutojali magonjwa maeneo ya joto. Moja kati ya magonjwa hayo ni trakoma au kikope, ugonjwa wa macho ambao husababishwa na bakteria na usipotibiwa haraka kuleta upofu. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, asilimia 85 ya kupatwa trakoma kunatokea katika mataifa 26 barani Afrika. Wanawake na watoto ndio wanaoathiriwa zaidi. Ann Okumu alikuwa katika eneo la Turkana ambapo ugonjwa huo umekithiri na kutuandalia taarifa hii.
Ekeno Morunyang anaandaa chakula cha mchana hapa katika kijiji cha Kamnyoyep, kaunti ya Turkana, kaskazini magharibi mwa Kenya. Kwa umbali anaonekana mkakamavu, lakini usilolijua ni kwamba jicho lake la kushoto limepofuka. Jicho lake la kulia linakaribia kupofuka. Ekeno anapitia makali ya ugonjwa hatari wa macho, trakoma.
Nilipopata ugonjwa huu nilijiuliza nitaanzia wapi, kwa sababu ni vigumu sana kupata matibabu. Nilijiambia kuwa huenda serikali itanisaidia kwa kuwa nilikuwa nimepoteza matumaini.
Ekeno ni miongoni mwa wakazi wengi hapa ambao wanauguza trakoma. Huyu ni James aliye na umri wa miaka 12. Anapenda kucheza soka na azma yake ni kuwa daktari. Amekuwa akiuguza ugonjwa wa trakoma tangu utotoni. Trakoma ni ugonjwa ambao umekithiri hususan katika mataifa yanayoendelea barani Afrika, hasa kwa watu wanaoishi maeneo duni.
Trakoma ni ugonjwa ambao unaathiri macho. Nyuzi zinaingia ndani ya macho kukula sehemu nyeusi ya macho, na ikikula hiyo sehemu ya nyeusi ya macho inapata vidonda. Hivyo vidonda visipotibiwa vizuri zinapona kwa kuweka alama nyeupe kwa macho. Hiyo alama nyeupe itafanya macho isione vizuri na mtu anakuwa kipofu.
Kulingana na Shirika la Afya Duniani, Afrika inaongoza kwa maambukizi ya ugonjwa huo. Wanawake na watoto ndio wanaoathiriwa zaidi.
Upofu ambao unaletwa na hii ugonjwa haiwezi kutibika. So ni mzuri tuanze kukinga mapema ama kutibu ama kuweza kuepukana nayo mapema.
James hapa ana uwezo wa kuona umbali wa mita 2 kwa sababu ya ugonjwa wa macho ambayo ni rahisi sana kugundua na kutibu. Lakini baada ya upasuaji wa leo, ana matumaini kuwa ataweza kutimiza ndoto zake. Twende. Daktari Samson Lokele ni mwenyeji hapa Turkana. Leo anaongoza kundi la madaktari wa macho katika kampeni ya kutokomeza ugonjwa huo. James na Ekeno watapata huduma za upasuaji wa macho bila malipo.
Upasuaji wenyewe ni kuinua nyuzi za macho ziwe juu kwa sababu zilikuwa ndani.
Licha ya kuwa atakuwa akiona kwa jicho moja maishani mwake, James ameridhika na matokeo leo. Anaweza kupepesa macho bila uchungu wala uoga wa kupofuka. Ann Okumu, BBC, Turkana, Kenya.
Jamii moja nchini Ivory Coast imeshirikiana na shirika la kushughulikia watoto UNICEF kuligeuza eneo lililokuwa limejaa taka na kubadilisha taka hizo kuwa matofali ya kujengea shule. Madarasa hugharimu nusu ya pesa kununulia vifaa vya ujenzi wa kawaida, huku ujenzi wa kutumia plastiki ukihitaji nyundo pekee. Mradi huu unalenga kuwaingiza watoto zaidi shuleni na pia kusaidia kukabiliana na tatizo la taka za plastiki nchini humo. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Madarasa haya yametengenezwa kwa taka za plastiki tu. Zimejengwa Ivory Coast ambako watoto milioni 1.6 hawaendi shule. Moja ya sababu ni kwamba hakuna madarasa ya kutosha. Lakini tangu mwaka 2018 taka za plastiki zimegeuzwa kuwa madarasa. Angeline amekuwa mwalimu kwa kipindi cha miaka 40. Mara nyingine huwasomesha watoto zaidi ya 100 kwa wakati mmoja.
Avant, là où on était,
Niliwahi kuwa katika darasa ambalo hata huna nafasi ya kuvuta pumzi. Ilikuwa shida sana kutafuta nafasi ambayo watoto wanaweza kukaa.
Shirika la UNICEF na kampuni ya Conceptos Plasticos ya Colombia zimeanzisha mbinu ya kutengeneza matofali kutokana na plastiki. Wanataka kutengeneza madarasa 500 katika kipindi cha miaka 2 ijayo.
The brick is 100% plastic. The bricks are fire retardant.
Tofali ni la plastiki pekee, linachelewa kuchomeka kwa moto.
The bricks do not require any cement, sand.
Maji hayaingii. Matofali hayataki saruji au mchanga.
It is actually possible to build a classroom within about 3 weeks to a month.
Kwa kweli unaweza kujenga darasa katika kipindi cha wiki 3 hadi mwezi mmoja hivi.
5% ya plastiki ndiyo huchakachuliwa. Lakini mafanikio ya mradi huu ni kwamba UNICEF imejenga kiwanja cha kutengenezea matofali ya plastiki nchini. Hivi sasa taka nyingi huishia katika maeneo ya jamii masikini.
Is going to be working with women directly
Tutafanya kazi moja kwa moja na wanawake wanaohusika na kukusanya taka plastiki na kuwalipa moja kwa moja.
collection of plastic waste and working with them directly, paying them directly. We expect to lift some women who are among the poorest and to lift them out of poverty line.
Tunatarajia kutawasaidia kuwanyanyua baadhi ya wanawake ambao ni miongoni mwa watu maskini zaidi nchini kutoka hali ya ufukara.
Mpango huu wa kutumia taka za plastiki utasaidia kujenga madarasa kwa ajili ya watoto 25,000 katika kipindi cha miaka 2 inayokuja.
Watoto walipoona darasa lao walitabasamu na kufurahi. Wote tumefurahi. Mimi nimefurahi sana.
Na sisi pia tumefurahi sana. Suluma Kasim, BBC.
Mambo ya plastiki hayo. Mechi 24 hawajafungwa hata moja na bado hao ni vijana wa Liverpool. Wazir Khamsin atakueleza kuhusu ushindi wao wa magoli 2-0 dhidi ya West Ham pamoja na taarifa zingine za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na moja kwa moja viwanjani na Wazir Khamsin. Karibu Wazir.
Asante sana Zuhura, na tunaanza na kwamba mshambuliaji wa Canada Christine Sinclair ameweka historia ya ufungaji magoli mengi zaidi katika soka ya wanawake na wanaume duniani. Nahodha huyu alifunga goli lake la 185 wakati Canada ilipowafunga St Kitts na Nevis 11-0. Kwa hili amemshinda mshambuliaji wa Marekani Abby Wambach ambaye amefunga jumla ya magoli 184. Mfungaji bora zaidi kimataifa kwa upande wa wanaume kwa sasa ni Cristiano Ronaldo, idadi yake ya magoli ikiwa zaidi kidogo ya nusu ya magoli ya Christine Sinclair. Hawakamatiki na ni moto wa kuotea mbali. Nazungumzia Liverpool ambao sasa tofauti yao ya pointi na timu iliyo nafasi ya pili Manchester City kwenye ligi kuu ya England ni 19. Hii ni baada ya ushindi wao wa jana usiku wa magoli 2-0 dhidi ya West Ham. Mohamed Salah ndiye aliyefunga bao la kwanza kupitia mkwaju wa penalti katika kipindi cha kwanza, naye Alex Oxlade-Chamberlain akaongeza bao la pili katika kipindi cha pili. Kwa sasa West Ham wako katika nafasi ya 17 wakiwa kwenye atiati ya kushushwa daraja, bado mechi 14 kukamilisha msimu. Katika mchezo wa tennis Australia Open, Novak Djokovic amefuzu kwa fainali baada ya kumshinda mkongwe Roger Federer kwa seti za 1-1. Novak Djokovic alimshinda Federer ambaye alikuwa na jeraha wakati wa mechi hii ya nusu fainali. Bingwa Djokovic sasa atasubiri kujua mpinzani wake wa fainali baada ya nusu fainali ya Alexander Zverev na Dominic Thiem. Katika mechi za wanawake, Garbiñe Muguruza naye alifuzu kuingia fainali baada ya kumshinda Simona Halep. Atavaana na Sofia Kenin aliyemshinda mchezaji nambari 1 Ashleigh Barty. Shirikisho la riadha duniani IAAF linatarajiwa kuweka sheria kali kuhusu utumiaji wa viatu vya kukimbia vilivyotengenezwa mahsusi kumsaidia mwanariadha. Shirikisho hilo limekuwa likitathmini ushauri wa wataalamu kuhusu viatu hivyo, huku kukiwa na hofu ya kutafsiriwa tofauti kisheria, lakini baadhi ya viatu vingine huenda vikapigwa marufuku kutumiwa kwenye mashindano makubwa na ufafanuzi kutolewa kuhusu viatu vinavyofaa kwa wanariadha kabla ya Olimpiki mjini Tokyo mwezi Julai. Zuhra, leo ni Alhamisi na hayo ndio michezo usiku huu.
Nimekusikia Wazir. Leo kweli ni Alhamis.
Naam, uchunguzi mpya wa BBC unaonyesha kupanda kwa gharama kukabiliana na afya ya maradhi ya akili kwenye maeneo ya makazini hapo Uingereza imeongezeka sana katika kipindi cha miaka miwili tu. Watu wengi wamekuwa wakiripoti kuwa na hali ya wasiwasi ambao huwafanya wasiende kazini. Kwa upande mmoja ni kutokana na kile kinachotajwa kuwa watu huenda kazini japo wanaumwa na hawawezi kufanya kazi vizuri. Sasa kampuni nyingi zinachukua hatua kuwashughulikia wafanyakazi wao wasiwe na mfadhaiko na badala yake watulie kiakili makazini. Peter Musembi anatusimulia zaidi.
Ni saa za jioni hapa kwenye ofisi ya A Billion Veg, programu tumishi inayohakiki vyakula vya mboga mboga. Kwa kawaida, mara nyingi watu huwa wanaanza kuchokachoka, lakini hapa vijana ndio huamshwa.
Inhale. Reach the ceiling. It's sort of
Inakuondolea vizuizi wakati ukijaribu kupanua fikra, kwa sababu pengine huenda ukawa huna woga, kutokujiamini. Unahisi umetulia kabisa ndani ya nafsi yako kuendelea.
Afisa mwandamizi mkuu wa A Billion Veg amejiandikisha katika mpango wa miezi 4.
Tunajaribu kuleta maisha ya mtu binafsi hapa ofisini. Nafikiri utaona kuwa kampuni ambazo unaona zinaendelea katika nyanja kama utunzaji wa wafanyakazi na kuridhika kwa wafanyakazi ndizo ambazo hazijitengi na swala hili, na hufikiria jinsi gani za kuimarisha mazingira yao ya kufanya kazi ili kukabiliana na masuala ya afya ya akili, wasiwasi na mfadhaiko kwa njia yenye mwelekeo mzuri.
In a positive fashion.
Inhale through the nose.
Mkufunzi anasema ameona mwongezeko mkubwa sana wa kampuni kama za uhasibu, huduma za fedha zinajitahidi kuwaweka watu wao kuwa na umakini, tija na furaha.
Keeping your eyes closed, who feels hot? Raise your hands.
Kwa uzoefu wangu ni kwamba kuna haja ya kubadilisha utamaduni wa pahala pa kufanya kazi ili kuzuia ujuzi walionao vijana ambao wengi hawataki tena kubaki makazini.
Soko la ustawi wa makampuni barani Asia linatarajiwa kuwa na thamani ya dola bilioni 7.4 ifikapo mwaka 2024. Hii ni kwa mujibu wa HRM, mtandao wa rasilimali za watu. Na wakati utafiti unaonyesha jinsi wasiwasi, dhiki na mfadhaiko unavyozuia upatikanaji wa faida, waajiri wengi wanahisi ni jambo jema kuwaangalia wafanyakazi wao. Peter Musembi, BBC.
Na sasa basi tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na tunaanza naye Kichwa Murio wa Kichwa Saidi kupitia ukurasa wetu wa Facebook unasema fikra hizo ni nzuri sana. Tunazungumzia taarifa ile ya shule zinazotengenezwa na plastiki. Fikra hizo ni nzuri sana ikizingatia hizo kopo za plastiki zinaharibu mazingira sana, kwa hiyo kuzijengea nyumba zitapungua na mazingira kuhifadhiwa. Naomba hizo fikra zisambae Afrika kote. Juventus Joas anasema kweli ukiwa hai unasikia na kuona mengi. Leo hii plastiki kutengeneza tofali ndio maana yake. Na vile vile kupitia ukurasa wetu huo huo wa Facebook, Tunza Godfrey Mwakapenda wa Tanzania anasema hakika itawasaidia kupunguza gharama za kutengeneza matofali ya udongo na simenti. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye, pengine unakumbuka taarifa kuhusu bilionea wa Japan ambaye alikuwa anatafuta rafiki wa kike atakayeongozana naye kwa safari yake ya mwezini. Basi sasa amebadilisha nia yake. Utamwona hapo Yusaku Maezawa mwenye umri wa miaka 44 alitaka wanawake ambao hawajaolewa watume maombi ya kwenda naye. Wanawake 28,000 waliwasilisha maombi yao, lakini baadaye ati akaghairi, na sasa anasema anaenda mwenyewe. Mambo gani hayo?
Vitu vingine huwezi kufanya navyo dhihaka kabisa.
Mimi nimekaa nimejiandikisha na nini shughuli, alafu unaghairi.
Hatari hiyo, hatari kweli kweli. Hadi kesho, usikose kuungana nasi majaliwa. Mimi ni Wazir Khamsin.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.